Nini? Yusko nini? Yusko sasa nini? Hii ni asante muone mwanangu. Nimechoka sikuona wewe. Kila siku naenda namleta mwanao. Simoni mtoto wangu, nahitaji muone mwanangu.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nisikilize nikuelezee unielewe.
Sina haja ya kusikiliza. Ili kusikia nataka nimuone mwanangu. Sina lingine. Nimechoka.
We Yusko. Yusko.
Oya, kwa hiyo muda wako kuangalia katuni saa ngapi? Sio kwa macho wewe.
Ehe. Ah, naenda kununua nyama na embe. Mama kaenda? Kaenda sokoni. Kununua nini? Nyama na embe. Ah. Sawa basi, ni vizuri. Kwanza tumeletea sisi tukatupikie tule. Ndio maana?
Nyanya naemba, nyama napika.
Ehe. Ehe. Anafanyaje?
Embe anamenya,
Ehe. Nyama ndo anapika.
nyama mbichi anapika.
Anapika. Ah, kweli. Kumbe mwanangu umekua eh? Eh? Umekua sana. Basi. Asma mke wangu chao. Au umetoka kutaniwa na mashoga zako? Kwa maana umekuja umenuna. Eh?
Niko sawa.
Basi kama uko sawa hamna shida. Nenda kaendelee na shughuli zako. Mimi bado nipo na mtoto hapa nacheza cheza naye hapa.
Mm.
Eh.
Sina toka. Ni bania mwanangu kabisa. Eh? Au kama nimeishi na furaha, malumbano mimi malumbano kila siku kisa mtoto. Uone sasa hivi. Mtoto kwenye rangi.
Sio kwamba nilikuwa sitaki kukuletea. Wewe unajua kama mimi naishi na mtu. Unafikiri mpaka kupata muda mpaka kumleta mtoto ananenao unafikiri yaani unachukuliaje?
Hata kama lakini damu yangu hii mimi.
Sawa, lakini muda mwingi anakuwa anacheza na baba yake. Mpaka nipate muda kama hivi kwa kujibia ndo nimemleta.
Sio na pesa na kuweza kumwona mwanangu.
Haya, sawa, haina shida.
Ila vipi masomo kwanza?
Muhula wa kwanza alikuwa mtu wa kwanza. Muhula huu kawa mtu wa pili. Kalia huyo nakwambia. Eh.
Aisee, aje vile kama sisi katika ukoo wetu, yaani sisi wenyewe wasomi, yaani ni kushika namba hivyo namba moja namba mbili, lakini ila apunguze kwanza michezo muda mwingine.
Sawa, kwa hiyo naambia.
Sasa sio mbaya ambayo mkiendeta siku moja moja, yani weekend namleta kwangu na mimi nizoee, hawezi kujua mimi ni baba yake sababu hatajui kama ni baba yake. Kwanza mimi nafanya cha kwanza kuweza kusikia ombi langu kumleta mwanangu, ila nahitaji nikamchukulie nguo. Sababu kuna nguo nilikuwa nimeweka oda hapo, ndio nikamchukulia angalau naye aonje nguo za baba yake kwanza.
Haya, mimi sina neno.
Mimi niweke naye mwanangu kwanza.
Basi usichelewe, basi unajua mimi nataka na nyumbani.
Ah, usijali, mimi sichelewi. Oi, sio mwanangu.
Mbona anachelewa Yesu mpaka saa hizi, ni saa hizi.
Itakuwa mtandao, ngoja nijaribu tena. Halo? Nimekuja kwa shangazi hapa mara moja, ila nakuja, sipo mbali. Sawa mume wangu, nimekuelewa, nakuja.
Asma, mbona kama haupo sawa?
Niko sawa mume wangu.
Leo upo tofauti. Upo tofauti na siku zote. Mimi naona kama haupo sawa.
Nilikuwa najisikia vibaya, kwa hiyo nishakunywa dawa lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Wewe hapo ulipo unajiona uko sawa?
Eh.
Kabisa?
Ndio.
Haya, kapumzika kama uko sawa. Asma.
Be.
Nakuomba uje tafadhali. Mtoto umemwacha wapi?
Mtoto nimemwacha kwa binamu yangu yule naniliu, si unamjua yule nani?
Nani?
Nani Kaboi.
Kaboi huyu mnayemjua mimi au mwingine?
Eh.
Ndio upo kwake mtoto.
Eh.
Sasa Asma, mke wangu, unachukua idhini ya kumwacha mtoto kwa binamu yako bila idhini yangu kweli?
Yaani nimemwacha kule acheze naye. Leo Ijumaa, kwa hiyo Jumamosi, Jumapili mapema tu mimi naenda kumchukua mume wangu na kuja naye.
Kwa idhini yako mwenyewe tu umeamua. Hiyo sio sawa Asma. Lazima tukubaliane kumwacha mtoto kwa binamu yako. Sawa, kama unaenda kumchukua Jumamosi hamna shida.
Haya mume wangu.
Kamwacha mtoto kwa binamu yake. Hilo liko sawa kweli hilo? Lakini hapana, lazima nifuatilie. Siwezi kukaa kimya. Sifumbii macho kabisa hili. Kwa sababu sasa hivi kwa mwanamke atakuwa na kupanda kichwani. Yaani anamtoa mtoto hapa anampeleka kwa binamu yake kwenda kukaa bila idhini yangu mimi.
Yaani shoga yangu Mwajei hata sielewi. Sijui hata nifanyaje. Mimi nimempeleka mtoto kwa mapenzi amuone baba yake, asiondoke naye. Miaka 6 hajawahi kumuona. Mapenzi yangu mimi amuone mtoto, kaondoka naye. Masaa 3 nimekaa, hajarudi na mtoto. Yaani nimechanganyikiwa shoga yangu.
Mbona mazito haya?
Wewe acha tu.
Esma, mimi ninachokushauri umwambie mume wako ukweli.
Kwa hiyo wewe hizi nguo ndio umeona uziache hivi hivi usifue, si ndio?
Mdogo, usifanye hivyo, nitafua baadaye.
Usiniambie baadaye, alafu yaani unaniuzi ujue. Unajua unaniuzi? Ah, unaniuzi bwana. Baadaye vipi? Kesho shule, baadaye gani? Hii jioni, baadaye ipi? Utafua baadaye gani?
Taondoka nazo hivyo hivyo.
Uondoke nazo wapi Xavier? Wapi? Unajua unaniuzi, unaniuzi.
Mwajei wewe ungeweza Mwajei.
Nisikilize rafiki yangu, mimi nakwambia ukweli na ushauri unaokupa ni ushauri mzuri. Imefika wakati mwambie ukweli kwamba mtoto kamchukua baba yake basi.
Mwezi mmoja mimba, miezi 3, miezi 7, miezi 9, mwaka, miaka 5, miaka 6 mtoto. Nikamwambia mtu sio mwanao. Hivyo unatafuta mimi nichinje wala una mbona mimi sikuelewi jamani. Mwajei wewe ungesema ungeweza Mwajei. Au unaona rahisi kwa sababu kwangu ndugu yangu.
Ah, wewe unaleta salau bwana. Wewe unaleta salau bwana. Haya, kesho shule. Akufulie nani? Akufulie nani?
Salama kabisa.
Ah, safi.
Ah, bwana mimi nimeambiwa na mke wangu je nifuate mtoto wangu hapa. Kwamba amemleta kwako. Sasa sijajua kama kamleta kwako kweli ama ananidanganya.
Jamani, huyu basi atakuwa ana kichaa huyu. Huyu atakuwa ana kichaa cha paka, ana kichaa kipya. Amlete wapi? Mimi nakwambia Esma na miezi 3, 4 mpaka 5 sijawahi kumuona, hatujawahi kuwasiliana kwenye simu, yani sijawahi kuwasiliana naye. Hasa sio Esma, huyo mwanao Patrick mwenyewe. Toka kipindi kile alipojifungua alivyokuja ndo mpaka leo.
Wewe unataka kuniambia mke wangu kanidanganya ama vipi? Kwa hiyo mimi ananiona mimi kama zuzu au kitu gani? Kwa sababu mimi nimetoka kuongea naye tangia jana. Na maana kwamba ananidanganya, si ndio?
Mimi sina cha kushauri shoga yangu. Zaidi tu ukaongea ukweli kwa mume wako basi. Maana hapo huna cha kusema. Yaani huna cha kujitetea.
Kaka.
Kwa sababu kila ninachoongea naye naona kama ananidanganya danganya tu, mara kwa dadake, mara kwa binamu yake. Basi ngoja nimpigie simu. Kwa sababu naona kama ananifanya kama mimi bwegi. Nampigia simu.
Halo mume wangu.
Mke wangu nakuheshimu. Tena nakuheshimu kweli kweli. Yaani nakupa dakika 5 nikukuta ushafika nyumbani. Dakika 5 nakupa nikukuta ushafika nyumbani. Haya.
Mwajei ananiambia niende nyumbani sasa hivi. Mimi naenda kumwambiaje Mwajei?
Kumbuka ushauri wangu. Utaficha mpaka lini? Wewe mwambie tu ukweli. Yaani kila kitu sema kiwe wazi. Utaficha mpaka lini? Mwambie ukweli, mtoto sio wa kwako, baba yake kamchukua, imeisha. Utakalala mpaka lini?
Sawa, ngoja nikajaribu. Bosi unataka mimi nife, ngoja nikajaribu.
Sasa tunaendelea. Yaani nitapofanya kitu kibaya na kumaindi.
Hebu niambie, mtoto yuko wapi? Nakuuliza wewe, mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo kule kwa Kaboi.
Kule kwa nani? Kwa Kaboi mimi nimeenda. Kule nimefika. Kaboi kaniambia mtoto hajafika pale na hajawahi kukuona.
Kaboi kampeleka kule kwa dada yake.
Wewe kwa hiyo kila siku unanidanganya mimi. Mara kwa Kaboi, mara kwa dada yake, mara wapi, mara wapi. Kwani una shida gani? Eh? Wewe una shida gani wewe nikikwambia wewe? Una shida gani? Una shida gani? Eh? Una shida gani wewe? Mara hiyo unanidanganya kwa dada yake. Umeniambia kwa shangazi, siku unaniambia kwa dada yake. Hivi kwani una shida gani wewe mwanamke? Au unataka ni Kwani wewe unataka nini? Wewe hiyo idhini ya kutoa mtoto hapo kumpeleka kwa Kaboi, nani alikupa hiyo ridhaa? Au ushanifanya mimi kama msukule? Humu ndani wewe ushanifanya kama msukule au tambaladeki unanidekia mimi? Eh? Ukigeuka huku unanisukuma huku, unanipeleka huku, unanipeleka huku, wewe unanidanganya danganya tu. Kwani una shida gani? Mbona sio mkweli? Niambie ukweli, kwani mtoto yuko wapi? Niambie ukweli. Wewe mbona uongei? Niambie ukweli. Wewe mwanamke unanifanya mimi huku ndani kama sio mume wako. Wewe una shida gani wewe? Mke wangu. Mke wangu. Vipi, mbona unashtuka? Kuna shida gani? Eh? Mbona unashtuka sana? Shida nini? Eh? Shida nini? Nini shida?
Nimeota ndoto mbaya mume wangu.
Ila mimi nishakwambia acha kulala mchana. Kulala mchana unaota ndoto mbaya. Kwani wewe hujui? Ila pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Basi fanya basi uandae uniandalie hata chakula mchana kwa sababu nimetoroka kazini.
Haya sawa.
Nimesema nije nyumbani kidogo nije kupata chakula cha mchana.
Haya.
Haya, fanya hivyo basi.